A decade ago, Narok County was synonymous with wheat production, as a large chunk of land was under wheat production, which was being produced by both locals and foreigners from other countries who hired the land for wheat production. However, things changed as years passed on. Many people dropped the practice for other businesses, owing to the high cost of production and low selling price of wheat. But now, wheat farmers in the county can now breathe a sigh of relief after the government put regulations that will see the sale of wheat remain no less than 3,700 shillings per 90 kilogram bag. This is unlike the past when wheat farmers will sell the same bag as low as 1,800 shillings, causing them to incur huge losses.
Unakosa, hakuna pesa utapata.
Julius Olemarima, a prominent wheat farmer in Melili Ward, Narok North Sub-County, says the prices of wheat in the region have gone high as compared to other years, adding that the initiative will motivate more farmers to venture into wheat farming.
Na ngano ijai, hata ngano ikienda bei mbaya sana itakuja 28 ama 3,000. Kwa sababu last year tuliuza 3,000. 3,000, eh. Hatujai uza ngano bei, hatujai. Tunalimbanga kila mwaka lakini hatujai uza bei. Nashukuru serikali kwa sababu walipandisha ama pengine walifunga ngano ingine ya nje ndio ngano yetu ikakuja juu.
Wheat imports in Kenya declined by 34% in January 2021 due to the high cost of the commodity resulting from the imposition of export tax by Russia, which impacted on the quantities shipped into the country. Data from the Ministry of Agriculture indicates that wheat imports dropped from 1.9 million bags in December last year to 1.28 million bags in January 2021, a clear indication that Kenyans will have to contend with the higher cost of wheat flour as the country relies on imports to bridge its annual production deficit. Most of the wheat consumed in Kenya is imported from Argentina, the United States, the Ukraine and Russia. Many farmers in Narok County had shifted from wheat to potato and maize farming, a produce that was deemed to have more profit due to the high cost of production of wheat. Wilson Sieia Duki, another wheat farmer in Narok, says the prices of wheat this year were a big relief to farmers who had suffered losses in the previous years, but he is of the opinion that the government should further reduce the prices of farm inputs, including chemicals and fertilizers, which come at a very high price.
Pande hii ya Melili ngano iko sawa, naona iko na pia bei si mbaya, lakini haikosi changamoto. Changamoto ya kwanza, kuna ndege pia wameanza kuvamia sisi na wanakula ngano sana. Kuna hiyo shida, hizo mandege wanakula ngano na wanajaribu kumaliza hata. Hata wakiingia tu, guru moja tu ikiingia, wakiamuka utashangaa ni wengi sana. Tuko na hiyo changamoto, na pia shida ya ngano tena, madawa yake ni expensive kushinda vitu zingine za chakula zingine kama hizi horticultural za mboga nini, dawa zake ziko expensive, so cost yake ya production ndio iko na shida. Alafu shida ingine ni fertilizer. Fertilizer mwaka huu imepanda, imepanda sana. Sasa ukijaribu kuja kuvuna, matokeo itakuwa mingi sana kutokana na hizo input ambayo imekuwa expensive sana. Juu fertilizer imepanda, na wakati mwingine tulikuwa tunasaidika sana tukipata subsidized fertilizer ya serikali ambayo ilikuwa subsidized, ambayo serikali inaketa mahali, alafu sisi wakulima tunaingia mahali ingine.
Seyudiki recently harvested 300 bags of wheat from his 15 acres of land.
Sasa hiyo fertilizer ilipopotea imefanya watu wengi hata washindwe kulima ngano kwa sababu ya cost yake.
Data from the Department of Agriculture shows that Narok County was expected to harvest 550,000 bags of wheat this year, this being a huge decrease from the previous years, where farmers used to harvest up to 3 million bags in one season. Hiked petroleum prices in the year 2021 have been a burden to many wheat farmers in the county, the biggest wheat producing county in the country.
In March 2021, a section of farmers in Narok County decried the high cost of tilling land after the cost of tilling 1 acre increased from 1,800 shillings to 2,500 shillings after the fuel hike, while harrowing went up from 1,000 shillings to 1,500 shillings.
Kama watu watashindwa kulima, basi tutapukusa njaa namna gani kama shamba hajatoa mazao?
Bernard Salatona, a wheat transporter in Narok County, says there is a need for the government to consider revising the weight carried by each lorry from 18 to 22 tons so as wheat transporters can make profits from the business.
Mimi ni driver wa lori ambayo huwa tunabeba mzigo kutoka mashambani, ni ngano, bali. Shida tulio nayo moja ni wakati wa transport. Serikali imetuwekea kiwango kidogo sana cha mzigo. Tunabeba magunia 180 na ni gari mguu 10 ambayo inaweza kubeba mpaka 300. Na kutoka kule shambani kuna shida, kuna challenge juu ya barabara. Nikifikisha hapa mzigo, nafikisha mzigo hapa gunia 200 ama 180 na ninalipwa na 150. Inakuwa ni gharama kubwa sana. Gari inavunjika vunjika spring, kwa sababu ile gari ina nguvu, inaweza kukimbia, inakimbia inavunja spring, barabara ni mbaya na ile pesa ninapata ni kidogo sana. Kwa hivyo tunalilia serikali angalau itusaidie, ituongezee tonnage. Saa hizi nina suppose kubeba na hiyo mguu 10, 18 tons. Na ile gari hata heri tungefikishwa 22 tons. Hiyo ndio shida yetu tu.
Dickens Luvanda, Hope TV.